Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ndani ya klabu ya Yanga kuna mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yanaendelea. Sasa hivi tunafahamu kwamba masuala ya kampeni kwa ajili ya uchaguzi mkuu, kumpata rais, kumpata makamu wa rais, lakini pia kuwapata wajumbe kwenye sehemu mbalimbali ukiwa unaendelea. Lakini tayari kuna baadhi ya sajili ambazo wanaendelea kuzifanya. Hii yote ni kwa ajili ya kuimarisha kikosi kwa msimu ambao unafuata, yani waweze kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wazuri, wameonyesha ubora kwa msimu uliopita, wanahitaji kubaki nao. Kuna wale ambao wana mikataba na kuna wale ambao mikataba yao imemalizika, wengine wameongezwa pia, lakini kuna wale ambao wanalazimisha kuondoka ndani ya klabu hiyo. Sekeseke ambalo limekuwa likiendelea hivi sasa ni juu ya mshambuliaji Fiston Kalala Mayele ambaye taarifa zinaeleza kwamba alituma barua ndani ya klabu ya Yanga ya kutaka kuvunja mkataba wake wiki moja iliyopita. Taarifa ni kwamba Kaizer Chiefs walizungumza na wakala wa Fiston Kalala Mayele na walimwambia kuwa mchezaji wake Mayele watampa mkataba wa miaka 3, huku pia mshahara atakaopewa ni mara 3 na anaopokea ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia klabu ya Yanga imeweza kuthibitisha kwamba walipokea barua kutoka kwa mshambuliaji wao Fiston Mayele kutaka kuvunja mkataba wake, lakini pia walipokea ofa kutoka Kaizer Chiefs ambao walieleza kwamba wanamhitaji mshambuliaji huyo kutokana na kuvutiwa naye kasi yake ambayo ameweza kuionyesha kwa misimu miwili kutoka AS Vita na ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia El Saidi ambaye kwa sasa anagombea kwenye eneo la rais wa klabu ambapo yuko peke yake, aliweza kuzungumza na Fiston Mayele zaidi ya saa 3, lakini bado mshambuliaji Mayele aling'ang'aniza kwamba anataka mkataba wake kuvunjwa aelekee huko nchini Afrika ya Kusini kutokana na fedha ambazo ameahidiwa ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo hata mtu kuziacha fedha hizo anaona kama anakosa bahati hivi. Lakini upande wa kocha mkuu ndani ya klabu ya Yanga Nasreddine Nabi alimwambia pia Hersi Said kuwa ajaribu kutafuta mshambuliaji mwingine ambaye atakuwa zaidi ya Fiston Kalala Mayele, maana anaamini kwamba msimu ambao unafuata Mayele anaweza asifanye vizuri kutokana na sababu mbalimbali. Kwanza, anaonekana kwamba hayupo tayari kusalia ndani ya klabu hiyo, lakini pia hawezi kucheza vizuri kwa sababu hatakuwa na furaha, ni bora wampe kile ambacho anakihitaji. Lakini pia mpaka sasa kwa upande wa uongozi wa klabu ya Yanga hawajui wafanye nini. Lakini pia taarifa nyinginezo ni kwamba baada ya uchaguzi kumalizika, yani baada ya uchaguzi kumalizika siku ya Jumapili, hatima ya Fiston Kalala Mayele itakwenda kujulikana. Lakini kuna uwezekano mkubwa klabu ya Yanga wakamuuza Mayele. Ana asilimia chache za kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo. Tayari ametuma yeye mwenyewe barua. Na haya hayana tofauti sana na ambayo yanaendelea kwa Cristiano Ronaldo ndani ya Manchester United, kwa sababu naye pia anang'ang'aniza kuondoka. Kwa hiyo kusalia na wachezaji wa aina hii kuna mambo mawili, ukaona mchezaji kuna vitu anakwenda kuvipunguza, timu msimu ujao isiweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa uongozi wa klabu ya Yanga wajue ni namna gani wataweza kulifix ili tatizo, kwa sababu baadaye inaweza ikawaharibia kabisa. Kwa upande wako, kama mchezaji anataka kuondoka, unadhani kuna mambo ya kuendelea kumng'ang'ania? Si bora tu wakubali yaishe. Japo mashabiki wanamkubali, lakini ndio hivyo, mchezaji yeye mwenyewe anataka kuondoka. Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.